Maji na 600 au kuna nyingine zinaongezeka jamani?
Zinaongezeka.
Nina hela hapa mimi shilingi ngapi?
Hiyo ni 600.
Hii ni 600.
Mimi natoa 400 mimi, maana
Ah, wao watu wa 400.
Anatoa 400.
wana hali ngumu wale watu.
Anatoa 400. Kuna hali ngumu.
Si wazee wale wanaanguka kizee.
Mbona wazee tena? Hebu sogea kwa hapa kidogo.
Mchango unaendelea, mchango unaendelea.
Mimi nimekupenda mrembo, umependeza mashallah mzima.
Asante jamani. Nitaachaje kupendeza kwa Yanga hii?
Sio shida zako eh?
Sio shida zangu hizo. Shida za wana Simba.
Unaitwa nani?
Na bado mpaka watamrudisha Mo mahala pake. Hatujawatuma sisi wamfukuze. Maana yule kashafukuzwa ila hawajui kwa wamemfukuza.
Mo amefukuzwa.
Ashafukuzwa yule.
Taarifa hizo umezipata wapi?
Kauza timu kawakimbia. Sasa mtu akishauza timu si anakimbia. Hawana chao pale. Yaani pale, yani sijui tuwashauri vipi. Na bado msimu kesho wanaongeza wazee zaidi. Hana hela.
Yanga mnajidai?
Hela hiyo mpelekea Ally Kamwe, maana ndo anachangisha kule ndani.
Ah, nimpe Ally Kamwe hii eh.
Aendeleze kuchangisha kule ndani.
Asi sawa. Ally Kamwe na buku hapa sasa hivi. Sijui itaongezeka au vipi?
Ongeze pale, changishe. Sio shida zetu hizo.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo wa leo.
Ah, ushindi lazima. Ushindi. Hiyo pigia mstari. Yaani hapa sijala na sina mpango wa kula kwa sababu najua kule ndani nishashiba nikiingia. Hata wazo la kula sina.
Kwani Singida unawaonaje?
Labda nitatafuta soda tu.
Wewe unashushia. Mbona wanasema utashushia kipigo?
Lakini habari ya kula sina.
Wanasema Singida wanapigeni nyingi sana hapa. Yaani unyonge sasa basi.
Maneno yale hata Ahmed Ally alisema anaenda kumfunga EF, kilichomkuta.
Sare.
Akatuhesabia habari akimfunga yule akitufunga sisi abakiza pointi 1. Mwambie atulie. Yaani yeye mwambie aende kwenye comedy, mpira masuala ya mpira hayawezi, aende kwenye comedy.
Mbona comedy tena jamani?
Aende kwenye comedy.
Kwa nini?
Hawezi habari ya mpira, anaongea vitu havieleweki. Hajasomea mpira, mwachie Ally Kamwe ndo kasomea mpira.
Semaji la Kamwe. Mbona semaji la Kamwe?
Yule hajasomea mpira, anapiga kelele. Sawa?
Kelele vipi tena?
Yaani Ahmed Ally hajasomea mpira, haujui mpira. Asipoweza comedy aende kwenye tarabu. Maana maneno yake anatia kichefuchefu. Anafanya kama mtu aliolewa kwenye ndoa ndogo. Sasa anamrusha roho mke mkubwa ili aondoke.
Jamani.
Hajatuweza sisi bado.
Umefikia huko?
Tuna kijana handsome Ally Kamwe, akiongea unatulia. Na maneno yake yanaingia na yanafanya kazi. Tatafuta baadaye anti na kazi.
Ah, una kazi. Wewe. Wananchi leo balaa kwema. Una wasiwasi na Singida leo?
Hapana, hao watoto wadogo, kwa maana kwamba wametoka kwao ni kama watu waliotoroka.
Mbona watoto wadogo? Wametoroka kivipi?
Yaani ina maana wao kule wametoroka, wamekuja huku kutafuta tu maokoto.
Hapa CCM Kirumba.
Ndio maana yake.
Ila kucheza mpira?
Hawaelewi kabisa, hawana mpira.
Kwa nini hawaelewi?
Kwa sababu ndio maana nikasema ni watoto wadogo, kwa sababu mtoto mdogo huwezi ukamlinganisha na mtu mzima. Sasa kwa kutafuta maokoto wameamua kuhama eneo wakarudi eneo jingine.
Lakini na ninyi si mmefurahi kuwaona au?
Ni kweli tumefurahi kwa sababu wanavyokuja hivi na sisi tunapata nafasi kuiona timu yetu Yanga.
Na leo mnapigwa nyingi hapa na Singida.
Si kweli.
Si kweli kivipi? Na wao wamejipanga?
Nimejipanga vizuri sana kwa sababu nina wachezaji ninaowaamini.
Wakina nani?
Aziz Ki, Aucho, Diala, Sure Boy, Mdasiri na wengineo wengi tu.
Kwa hiyo wao wanapeleka msiba hapa kwa Singida.
Yani mkubwa kabisa. Mkubwa mno, si chini ya goli 3.
Kwani huu ujasiri unatoka wapi wananchi?
Mimi unatoka kwa ajili na wachezaji bora. Ndio ujasiri wangu. Kocha mzuri, wachezaji bora, lazima niwe mjasiri.
Wao wanakufa goli ngapi?
3 wanapewa 3.
Nani hao?
Singida watachukua 3.
Tatu wanafunga nani?
Aziz Ki ataweka goli, Mzize ataweka goli, Aucho atatoa pass kwa Mdasiri, goli 3 zitakuwa zimetimia.
Shughuli inakuwa imeishia hapa.
Imeishia hapo.
Na ubingwa msimu huu tena wenu.
Nachukua mapema mno.
Mbona mtani anasema anachukua yeye?
Atauchukua wapi? Atapitia njia gani? Wakati tarehe 20 tunaenda kumaliza kila kitu.
Anasema wanawafungeni ninyi.
Hapana, hakuna. Wale wazee, timu imekuwa ya wazee.
Mbona kila mtu anasema wazee? Kwani Simba wana uzee gani? Mbona si mimi sioni jamani?
Saido ni mzee, anapokuwa amedondoka kunyanyuka mpaka washike mkono wamnyanyue. Kapombe akishadondoka huyo ndo acha. Sasa ukiwaona wachezaji wao ni wazee kweli. Labda mwakani wakijipanga ndo wanaweza wakatoka toka kidogo.
Mbona naamini mwakani ndio huenda akachukua ubingwa au?
Hapana. Mwakani wakijitafuta ndo wanaenda kutengeneza timu. Ina maana sasa mwaka unaofuata wa pili au wa tatu labda ndo watajaribu kuchukua nini? Ubingwa. Lakini mwakani hawaupati kwa sababu wanaenda kujitafuta.
Ila kwako wewe
Tunachukua ubingwa tena mapema, tarehe 20 tunaanza kutangaza ubingwa.
kwamba mnamfunga Simba, mbona mnajiamini sana?
Timu nzuri, kocha mzuri, benchi la fundi zuri, msemaji mzuri.
Mbona wanasema wanakwenda kulipa kisasi?
Kisasi gani? Hawana ubavu wa kulipia kisasi ni kwa wazee hao.
Wazee kivipi?
Yaani wamezeeka, Wametoka mchezoni, ila kulingana na usajili kwa kuwa umeisha, wameshindwa kuongezea, wanasubiria mwakani.
Wacha tuone mambo watakavyokwenda.
Haina shida.